Godi Yanga.
Naambie bibie.
Shwari.
Alhamdulillah, Tanga hiyo.
Tanga raha sana.
Kwa mara nyingine tumerudi tena, tumekuja kupata burudani zile ambazo tulizipata mechi ya mwisho kabisa ya mashindano ya msimu ulioisha.
Tofauti wote umeona mazingira?
Yes, kuna kautofauti fulani hivi. Wakati tumekuja kwenye mechi ya fainali ya FA na leo mazingira ambayo tumeyakuta, unajua waliweka kama kamba kamba nini wakafunga humu, kuingia kukawa kuna complicated nyingi sana ambacho hata mimi sikupenda. Na nikasema kwamba huwezi kuweka kamba kamba kule wakati kule kuna mageti ambayo mtu ataenda atapunch ticket alafu unaanza kumhoji huko. Kwa hiyo sasa wamerekebisha, watu wanaingia kwa uhuru. Nadhani kule ndo mtu akifika na punch ticket inakuwa ni jambo jema kweli.
Sawa, unakutana na Azam FC mara ya mwisho mlicheza hapa mkawapiga. Leo mnakutana Ngao ya Jamii 2023. Kila mmoja amejipanga vizuri, mtazamo wako ukoje?
Kwanza niseme tunakutana na underdog wetu, kibonde wetu, mtu ambaye huwa tunajipigia mara zote tunapotaka kufanya jambo letu. Wao huwa wakitufunga ujue labda mchezo wa ligi hapo tushakuwa mabingwa, labda tunaongoza labda kwa alama zaidi ya 20, 15, ndo wao watapata matokeo. Au labda ligi imemalizika, endeni mchezo wa mwisho mwishoni kabisa ile ambayo watu wanakamilisha ratiba, ndo wao huwa wanaweza kutumia nguvu kutufunga. Lakini kwenye mambo ya msingi kama haya, kombe limekuja huku Tanga la kulitetea na si ndo mabingwa watetezi. Timu kama hili la Young Africans lenye Ghalib Said Mohamed, lenye Engineer Hersi, hapa watakula chuma na wataondoka. Usajili waliofanya tumeuona, na moja kati ya sajili ambazo wamezifanya ambazo wao wanaamini ni bora ni zile ambazo tuliwauzia wachezaji kutoka kwetu, wachezaji ambao sisi tulishaona nafasi zao kwa kutumika zimeshachukuliwa na watu wengine ambao ni wa maana zaidi. Kwa hiyo tunataka tuwaone, tupambane ndani ya dakika 90, lakini naamini leo ni ushindi kwa Young Africans na tutawadunda kama ambavyo tunawadundaga. Yaani hapa mara mwisho kilichowakuta. Leo nadhani tutaongeza idadi ya mabao
Wakati mnawabonda hakuwepo Feisal Salum wala hakuwepo Yannick Bangala na hawakuwepo akina Jibril Sila na wengine ambao wameingia kwa kipindi hiki, na maana kwa maingizo mapya kwa Azam FC. Kwa namna ambavyo unatizama, huoni kama kuna usumbufu utatokea ikiwa Feisal anawajua vizuri, Bangala anawafahamu vizuri?
kwenye maisha yako. Yaani hiyo timu iwe Manchester iwe Liverpool, kucheza dhidi ya Yanga hicho ni kitu kigumu. Feisal ameitumikia Young Africans, alikuwa ana enjoy kuwa ndani ya Yanga. Unaweza ukishakuwa ndani ya Yanga utaenjoy kucheza dhidi ya wengine, lakini ukiwa wewe ndio mwingine, lakini kucheza dhidi ya Yanga hicho ni kitu kingine kigumu zaidi. Kwa hiyo leo Feisal hajawahi kukutana na mechi ngumu kwenye maisha yake ya soka kama siku ya leo. Sisi tulimuondoa kwenye timu yetu tukamuuza kwenda Azam. Yeye hajawahi kuwa MVP hata wa ligi ya Zanzibar, na kacheza Zanzibar, hajawahi kuwa MVP wala kuwa mchezaji bora wa ligi ile. Hajawahi kuwa mchezaji bora wa ligi hata Tanzania, na kakaa hapa kwa zaidi ya miaka 6, katumikia Yanga kwa miaka zaidi ya 5. Kwa hiyo atakutana leo na ma MVP wa ligi ya Ivory Coast. MVP yule ambaye alikuwa msimu uliopita Zizou Pacome, atakutana na MVP mwingine Stephane Aziz Ki Magician akiwa against yeye, achana na ile ya kucheza naye. Atakutana na mchezaji bora kabisa wa mwaka wa Uganda, Birthday Boy, unajua mwenye Khalid Aucho shughuli yake anavyokuwa. Atakutana tena na Nungunungu akiwa amepata hiyo mixer ya kina Salum Abubakar Shwaboy. Kwa hiyo atacheza dhidi ya kelele za mashabiki wa Young Africans. Hicho kwake kitakuwa kitu kigumu. Yannick naye hivyo hivyo the same. Yeye amezoea akiwa Yanga unaweza ukarelax kwa sababu mashabiki nao wanasaidia kucheza, sababu mashabiki ni wachezaji wa 12. Kwa upande wa Azam siwaoni au wachezaji wa 12 wakiwa nao kutuzidi sisi. Kwa hiyo sisi tutapush tutakavyoweza sisi. Naamini mchezo tutamtoa mchezoni Feisal, tutamtoa mchezoni Yannick, na tutawatoa mchezoni Azam kwa ujumla, na tutawadunga tu sindano yake. Ile sindano ya moto ile inawahusu.
Wao Azam ukiwauliza kuna wachezaji wanawataja, lakini pia wewe Yanga tumeona kilele cha wiki ya mwananchi, tumeona pia lakini mechi za kirafiki pre-season Yanga walizokuwa wanacheza. Kipi kinakupa ujasiri zaidi kuhakikisha ya kwamba lazima ili kombe mtalitetea mkianza na Azam FC leo?
Kwanza nisipepese, mimi Young Africans nimeiona kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, namna ambavyo timu ilivyokuwa last season, unaona kuna mabadiliko, wameboresha sehemu. Young Africans wameboresha fullback ya kulia ambaye alikuwepo msimu uliopita alikuwa ni Juma Shaban Soda Bemba. Yeye kidogo alikuwa kama amenenepa, lakini yani amekuwa mzito.
Kwa hiyo ukimwangalia Yao Yao namna ambavyo anaenda juu na kurudi, ni mchezaji ambaye amekuja kuongeza kitu. Lakini ukiingia kwenye ingizo jipya katikati ya dimba, kwenye beki ya katikati anacheza Gift Fred. Gift Fred tumemwondoa Mamadou Doumbia. Unaona Mamadou Doumbia klasi aliyokuwa nayo na hii ambayo tumeileta. Hii ni klasi kubwa, amecheza na unaona ana uwezo wa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, ameleta ushindani kwenye beki ya katikati ukijumlisha na zile beki ambazo tulikuwa nazo msimu uliopita, ina maana pale tumeongeza kitu. Pia ukiangalia kwa Nickson Kibabage, yani ubora alioleta Nickson Kibabage ni tofauti na ule ambao tulikuwa nao kwa kina David Bryson. Kwa hiyo kule tumeongeza. Sisi tumefanya usajili ambao ukiangalia timu ya msimu uliopita na timu ya msimu, yani timu ya msimu imeongeza, tuseme imepiga hatua zaidi ya 10 mbele kutoka kwenye hatua ambazo tumepita. Ile kuongeza Skudu Makudubela, unaona uwezo wake na Super Bernard Morrison ni vitu vile tofauti. Bernard kidogo anakuwa ni mzito kwenye kurudi kukaba, hana speed ya kukimbia moja kwa moja, japo ana talent ya kupindua na anajua kukaa na mali, lakini Skudu Makudubela ana uwezo wa kumkimbiza mtu, ana uwezo wa kumnyanyapaa. Unajua yule ananyanyapaa mabeki, ana uwezo wa kukunyanyapaa beki, yani mpaka ukajihisi kwamba huyu jamaa mbona ananisimanga namna hii, kwani mimi nimemkosea nini? Jamaa anakunyanyapaa, anawaburudisha wananchi na shughuli inakuwa nyepesi. Ukienda tena kwa Zizu Pacome ndo balaa zito, MVP wa Ivory Coast kaja kuongeza kitu kwenye midfield ya Yanga, kwa sababu kwanza ana ubora wa kuachia, ana jicho moja la hatari sana kuachia moja, yani touch moja hivi nyepesi nyepesi. Lakini nilipoiona Yanga kwenye ile wiki ya mwananchi na kina Max Nzengeli, nimegundua kwamba mwalimu ana squad kubwa sana, kwa sababu kipindi cha kwanza alicheza na kikosi kingine na kipindi cha pili akacheza na squad nyingine. Kwa hiyo sijaiona timu kwenye nchi yetu mpaka sasa ambayo imeweza kufanya kitu cha namna hiyo. Madunduka tumewaona kwenye Madunduka Day, namna ambavyo waling'ang'ania, yani wameng'ang'ania ile timu ile walioipanga, yani sababu anafanya nini mwalimu kwamba yuko serious na kushinda, sio kuonyesha watu kwamba na timu mbili tofauti au tatu tofauti. Alishindwa kocha wa Madunduka, lakini sisi kocha wetu Miguel Gamondi katuthibitishia kwamba tuna uwezo kuwa na vikosi viwili mpaka vitatu. Kwa hiyo hiyo inanipa jeuri. Hawa Azam friend match walizocheza wamecheza ughaibuni, zile nyingine wamechukua mpira kwa pani wakakimbia. Wanasema sio walioneonewa sio nini.
Mambo yalikuwa sio mambo, ikabidi waondoke uwanjani.
Mambo yalikuwa magumu, wanapigiwa mpira mwingi. Sasa pale ndo walitakiwa wapate confidence ya kufanyiwa fitina mechi za ugenini. Unajua kuna fitina mimi mmeenda Algeria bwana, Mpenja TV, mmeona finali ilivyokuwa ile.
Sisi hatukuwepo.
Mpenja mkwenda, basi walioenda watahadisia magoli yani wakati Juma Shabani kwenye documentary nako pia ukwenda ukuona documentary finali ilivyokuwa. Yaani shughuli ilikuwa nzito. Kwa hiyo lazima vitu kama vile pambane navyo. Azam wameshindwa hata kwenye pre-season kupambana navyo. Sasa wanakuja huku kwetu ambapo sisi tushazoea hizo eka eka. Yaani leo watu achie tu kwanza tumalize shughuli yetu. Sisi tunataka turudi dana pale dila ngao ya hisani, kwa sababu tunaona wametufanyia fanyia fujo zao hapa, wanasema wana kelele kuliko sisi. Sisi tumewahifadhi. Tunalichukua ile kombe la ngao ya hisani hili, tunaenda kufanya parade ya ngao ya jamii baba.
Umemzungumzia mtani wako Simba Sports Club. Simba Day tuliona pira kubwa sana, pira Ottoman kwa mujibu wa Baraka Hudson Mpenja. Umeelewa?
Mpenja alijaza minyama kweli yani.
Onana alifanya balaa, Fabrice Ngoma balaa, Che Malone ndio mama ukuta umeme huo.
Sasa mimi nakwambia Jeni, wasiwadanganye watu. Unajua kilele cha Madunduka Day, watu wanalewa pale asubuhi, wanakuwa wanakunywa sana mitungi pale. Kwa hiyo wakiingia ndani hawaelewi nini kinaendelea. Yaani inawezekana mtu akakaba akatoa nje akashangilia, mpira wa kurushwa akashangilia. Mimi sikuona cha maana kwa sababu naanza sasa kwa huyo Che Malone ambaye alikuwa anacheza double center na Inonga. Kwanza mzito. Yes, mzito na namna ambavyo anacheza yeye na Inonga, mimi naona wanacheza type moja, yani wanacheza aina moja ya mpira. Ni tofauti na ile combination ambayo ilikuwa ya Onyango na Inonga. Onyango na Inonga, Onyango alikuwa anakubali kutumwa. Yaani yeye ni mtumwa, alikuwa anakubali kutumikia ekaeka zote kumkabia mtu. Alafu Inonga akasawazisha mambo, akaonekana Inonga yuko na balaa. Sasa hivi namuona Che Malone, yeye sio na yeye mtu wa kutumwa. Yeye mwenyewe anataka mtume mtu. Yeye mwenyewe bisho tozi. Kwanza za mpira akakunja jezi hivi, beki wa katikati wakatili watu wako na roho mbaya, unakunja jezi kwa bisho. Wewe unacheza na mastreka kama Kennedy Musonda, unapata muda gani wa kukunja nguo, kukunja kunja namna hii? Kwa hiyo mimi nimemuona Bisho, na kwa sababu ilikuwa ni friend match ambayo naona Madunduka kama walikuwa wameiandaa kwa ajili ya kuwapa Mashabiki wao kuwaonyesha kwamba wana timu ili washinde. Sasa kuna magoli, unaona clear chances zilikuwepo, jamaa walikuwa wafungi wenyewe wanatoa nje. Kwa hiyo double center hizi mbili ya Inonga na Chemaloni itaenda kuwachambisha kwenye ligi kuu, itaenda kuwachambisha kwenye michuano ya kimataifa. Hilo ya kwanza. Lakini nikienda kwa huyo barobaro wao wa mbele, huyo Onana wa Diamond, yule Onana na baby.
Fundi huyo.
Sasa yule
Somba somba.
ni Kihimbwa wa kigeni. Si unamjua Kihimbwa? Yaani mimi kwa namna ambavyo Salum Kihimbwa yule wa Mtibwa anavyocheza na yule, yani hawana tofauti yoyote.
Unamzungumzia Salum Kihimbwa?
Sijaiona ile quality ya mchezaji wa kigeni. Unajua kuna quality unapomleta mchezaji wa kimataifa lazima awe na quality. Si umeona walileta Golongonda lao kipa kutoka Brazil, wakaangalia quality ya kipa wa kigeni Djigui Diarra, wakaona huyu tunaenda kuchekwa mazima.
Yule kaumia.
Kama kuumia sikaumia Manula, mbona Manula hawajamvunjia mkataba? Manula naye si injury. Wangemvunjia mkataba Manula, lakini yule hajaumia, sio kwamba kaumia. Yule hajui, yani yule ni golongondo, golongondo la kutupwa. Sasa basi nikimwangalia yule Onana na Kihimbwa, yani ana hadhi ya kuwa mchezaji mzawa, quality yake ni ya kawaida. Na sijaona tukio yani lingine la hatari ambalo lilifanya zaidi ya kuwa anageuza geuza nywele muda wote anazibana bana basi. Yani sijaona zile kaeka za mchezaji wa kigeni kama alivyotushtua Max Nzengeli, alivyotushtua Skudu Makudubela. Mimi sijaona kwa Onana. Na nadhani tutakapoingia kwenye ligi watu watakapoona kwamba ule ulikuwa mchezo wa kirafiki wa Madunduka Day na hizi ni ligi za kupambania makombe, watu wataona utofauti.
Ngoja inyeshe tujue wapi panapovuja.
Tuone panapovuja.
Godi Yanga, Azam FC mko nao leo.
Leo mapema tu hapo nachukua ushindi na tutaonana baada ya mechi.
Sawa, ni Godi Yanga huyo, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club. Tumezungumza naye hapa na hii ni kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii 2023 Yanga Sports Club dhidi ya Azam FC majira ya saa 1 za usiku hapa katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Na kama ilivyo kawaida, Mpenja TV tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na Tosh Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Na tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru Msimbazi, Kariakoo kule jijini Dar es Salaam. Bob Park Latest Movie and Series, hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Kinondoni Studio, Sinza madukani, lakini pia Dodoma na jijini Mwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.